Hatimaye ni leo.
Yes.
Ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ni nyinyi ndugu, leo na kesho.
Harusi maua wanapendeza,
leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela,
wacha tufurahi, sote tufurahi. Switi, switi, switi. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha marafiki zetu wa kutoka nchi jirani, lakini tukiwa wote Afrika Mashariki, nchi ya Kongo. Jamani, wenzetu hawa ni waimbaji wametokea nchi ya Kongo. Mnasemaje jamani wa Tanzania? Amen. Sasa hapa ndipo kwa marehemu Marco Mkuru. Kabla ya kufanya yote, ninaomba niwatambulishe ili mnapokuwa mnaendelea mnajua huyu ni nani na anahusika wapi. Niombe kumtambulisha mke wa marehemu. Huyu ndiye mke wa marehemu, anaitwa Angel Lucas, anaitwa Mwananumbu. Ikikupendeza bibi yangu, simama, mimi na wewe hatuna maneno mengi sana. Huyo ndio mama yake. Kwenye wimbo mama alikuwa anamzungumzia mama yake. Aha. Niwatambulishe bibi, yani dada zake na wadogo na mama yake au Mwananumbu. Naweza mkasimama mpaka na nani na Sanzi. Naweza mkasimama. Jamani, simsimame bibi zangu, mko wengi kabisa hapa, ninajivunia. Haya, jamani, nadhani nimeona hao ni wenzake na bibi wameona vyema kufika katika familia ya waimbaji kututia moyo. Baada ya kutambulisha hivyo, nahisi kuna watu wachache mwaone kama vile Jafeti tumemwona hotelini, lakini hapa bado hatujafanyaje, hatujamuona. Kuna kashughuli kidogo anakafanya mahali, ameenda kuandaa location, tunahitaji tufanye wimbo kidogo ule ambao tuliokuwa tunasikiliza kwenye gari. Nataka tuwekee picha sanifu, alafu baada Ijumaa upande hewani. Kwa hiyo anashughulika nako kashughuli, tuvumilie kidogo kwamba tutammiss kidogo Jafeti, lakini mambo hayataharibika. Nitumie fursa hii nimwalike mwenyekiti, nyinyi mnaita president. President, karibu sana uweze kuzungumza machache kwanza ya utambulisho.
Asante sana. Jambo tena. Kwanza acha tumshukuru Mungu sababu ameweza kutulinda katika njia hata tukawasili hapa tulipokuwa wazima. Jina lake litukuzwe. Takamata tu kwanza nafasi ya kuwaomba samahani sababu Kiswahili yetu inakuwa si nzuri sana. Nitajitahidi kuelewa. Na vile vile sisi ni Wanyunyizaji Gospel Choir, tunatoka DRC kama vile mwenyekiti ametanguliza, na tunajielekeza Dar es Salaam kwa ajili ya makambi. Na kwa ile wakati msiba umetokea, tumesema ni vema tuanzie hapa, alafu.
Tuendelee na safari. Mtakatifu Baba wa rehema, tunaliasante jina lako. Ni wewe unajua mwanzo wa maisha yetu na mwisho. Ni wewe ambaye umeongoza hatua zetu hadi katika familia hii. Tunakusihi Baba, baraka zako ziweze kuandama familia hii. Uwe mfariji, uwe baba wa wale ambao wamebaki hapa, na waweze kujisikia kwamba wanakuwa kifuani mwako. Tunakusihi Mtakatifu, utuongoze katika mambo yote ambayo tutaweza kufanya hapa kwa muda fulani ambao wewe mwenyewe unajua. Tunakuomba kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Nitasihi anayehusika aweze kutuwakilisha pale akimwambia pole basi.
Yesu asema hali zote
Naitwa Victoria Zablon, ni mwimbaji wa Zablon Singers na ni mwimbishaji. Uenezaji ni marafiki zetu sasa, na hakuna kitu ambacho tumebarikiwa nacho kama kuwaona wenzetu wanakuja kututia moyo, wanakuja kutufariji. Ni umoja mzuri ambao wanautengeneza kwetu, na kwa kwaya zingine pia tunapaswa kufanya hivyo, kwa sababu wenzenu wanapopata tatizo alafu mnawafata kwa kwenda kuwafariji, ni kitu kizuri sana kwa kweli. Kwaya hii kutoka Kongo ambayo ni Uenezaji ni kwaya ambayo imetubariki sana, ni kwaya ambayo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hii kwaya. Pengine walikuwa na uwezo wa kupita tu wakaenda sehemu yoyote wanapoenda kuimba, lakini kwa nini sisi Zablon Singers wanakuja kutuona na kutufariji? Wabarikiwe sana na tunawapenda.
Amen.
Matatizo yatakwisha tufikapo mwisho wa safari hii, ng'ambo ya mto kwenye maisha, Yesu yuko pale atungojea. Tutaimba wimbo tamu watakatifu na malaika. Je, utakuweko kwenye raha kuu? Kile jicho halijaona wala sikio kusikia, raha Yesu milele.
Mimi sitakosa, nahitaji niwe pale. Mwokozi wangu nishike mkono, nishinde. Ijapo shetani anipige vita, pamoja nawe mimi ni mshindi.
Kwa majina naitwa Hamisi Joseph Bukulu, ni mkurugenzi wa Zablon Singers. Kweli tunajisikia furaha sana baada ya kwaya hii kututembelea, baada ya kupata msiba, kusikia kwamba tuna msiba, lakini ikatoka Goma kuja manispaa ya Kahama kwa ajili ya kuja kututia moyo. Tunajisikia furaha sana, tunajisikia furaha sana. Neno langu la mwisho kutoka kwa Wakongo ambao wanatufuatilia katika muda huu ni kwamba Mungu awabariki sana, kwa sababu tumeona salamu zenu nyingi za rambirambi ambazo mmezituma, lakini tunashukuru kwa sababu mmetuma kwaya yenu hii ambayo ni kubwa sana pale jijini Goma pale kwa ajili ya kufika katika kututia moyo kwenye msiba wa mpendwa wetu Marco Joseph Bukulu.
Bwana ni mchunga, Ninywesha maji matulivu, yeye haniachi kamwe. Bwana ni mchunga, sitahitaji kitu, majani mabichi, malisho yangu, ananinywesha maji matulivu, yeye haniachi kamwe. Nipitapo bondeni mwa mauti, umulinzi wangu mimi sitaogopa. Jimbo lako latosha kunilinda, ukinifariji mimi sina hasara. Nipitapo bondeni mwa mauti, umulinzi wangu mimi sitaogopa. Jimbo lako latosha kunilinda, ukinifariji mimi sina hasara.
Kwa majina ninaitwa Jafet Zablon, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo, lakini pia kiongozi msaidizi kwenye kundi la Zabron Singers. Kwa furaha sana, kwa shangwe kubwa sana, lakini pia yani uwepo wao umekuwa ni kitu kizuri sana kwetu kwa sababu tumepata muda mzuri wa kukaa na wao kwaya ya uenezaji, lakini pia ndani ya huo muda kuna vitu tumeuliza kutaka kujua kuhusu watu wa Kongo wanatubebaje, wanabarikiwaje. Kwa hiyo tumejifunza na tumejua kwamba Kongo wanatupenda na wanabarikiwa na kazi zetu kwa kiwango gani kupitia kwaya ya uenezaji. Urafiki ni wa siku nyingi. Kilichokuwa kimebaki ni kukutana, lakini kuna waimbaji pamoja na viongozi wa kwaya ya Uenezaji Gospel tumekuwa tukizungumza, tunachati, tunapigiana simu, tunajuliana habari, tunapeana mipango kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka mingi. Sasa imetokea tu ni bahati nzuri leo tumeonana live, lakini swala la kufahamiana ni issue ya siku nyingi. Tunawaahidi tunakuja Kongo, tunakuja Goma.
Amen. Amen.
Yes.
Nikifika katika nchi ya ahadi, mimi nitaketi miguuni pa Yesu.
Ya, tumesimama hapa Kahama sababu mnajua tulitoka Goma kwa tarehe 27, lakini tulikuwa tumepangilia kwamba kulingana na huu msiba wa mwalimu mwenzangu, rafiki wa kwaya Uenezaji, hata kwa mtandao tulikuwa tukiwasiliana nao Zabron sana. Sasa wakati tulisikia mwalimu mwenzetu ametutoka, tukapanga kwamba Uenezaji tunapojielekeza Dar es Salaam tutafika hapa kwanza Kahama na kuweza kufanya maombolezo pamoja na familia ambayo wamebaki. Yaani mahusiano ya Uenezaji Gospel pamoja na Zabron Singers sio ya leo, sio ya leo, yamekwisha kabisa, yamemaliza muda mrefu sana. Tulifurahi kwamba Zabron Singers wamekuja kutukuta kwa basi mahali ambapo tulikuwa tumefikia na tukasalimiana, basi tukawaelezea mpango tunao, wakafurahi sana. Yaani tukaenda sasa tukajielekeza kwa nyumba ya marehemu, na ni hapo ambako Zabron Singers tumekuta wote wote familia ambao wale mnajua switi switi, dada, mjomba, sijui familia yote, hata wabibi tumewaona. Yani ilikuwa furaha sana kubwa ya mafariji kwa familia ya Zabron Singers.